Kama ndachaguliwa na wapiga kura wote wa Tanzania kuwa rais, tutaendelea kukupa heshima kama heshima tunazowapa wastaafu wengine. Kuwa mstaafu sio dhambi, ni baraka, kwa sababu umefanya kazi nyingi. Hawa kina mzee Kikwete wamefanya mengi katika nchi hii. Hata mimi nisingekuwa rais bila Kikwete, nisingekuwa. Yeye ndiye alinipitisha akiwa mwenyekiti, akatwanga mpaka marafiki zake akanichagua mimi. CCM oye! Kikwete oye! Kwa sababu katika uongozi hakuna urafiki. Lakini hata mzee Mkapa inawezekana alikuwa na marafiki zake aliyowataka, akawatwanga, Kikwete akawa rais, na wengine walilalamika amebadilisha katiba. Nilikuwepo mzee, nilikuwa waziri wenu. Lakini ni kwa sababu alijua ni mahali gani panatakiwa kwenda. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere naye alifanya hivyo hivyo. Inawezekana alikuwa na marafiki zake, lakini akawachapa, akampa Mwinyi. Wazee hawa wanafahamu kwenye uongozi hakuna urafiki, unatanguliza maslahi mapana ya taifa. Na ndiyo maana nawashukuru sana wazee hawa sana. Mengine ninayoyafanya ni kwa sababu nilijifunza kwao. Wasikwepe. Wakiona nimefukuza hata rafiki yangu kwenye kazi ni kwa sababu nimejifunza kwao. CCM oye! Kikubwa ni kupeleka masilahi mapana ya chama chetu, lakini masilahi mapana ya taifa letu, ili tulipeleke katika maendeleo ya kweli, tujenge uchumi, watu wetu waishi kwa raha, tutengeneze ajira na tuendeleze sekta zote. Kwa hiyo mimi mtumishi wenu, ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, nimejitoa kwa ajili ya hilo, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwaomba mniombee, na tunawashukuru sana viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri, wamekuwa wakiendelea kutuombea.